Asifiwe.
Asifiwe sana.
Kwa jina naitwa Neema Emmanuel Kaaya, natokea Arusha Moshono. Kwanza ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu bila yeye nisingeweza kuwa hapa. Ninamtukuza Mungu sana kwa sababu nimekuwa nikiteseka kwenye maisha yangu kuanzia kuzaliwa kwangu. Mimi nilizaliwa nikawa nimewekewa maagano tangu siku nilipokuwa tumboni kwa mamangu mpaka kuzaliwa. Kwa hiyo niliishi katika maisha ambayo sio ya kumtukuza Mungu, niliishi katika vifungo na niliishi kama mke wa kuzimu ambaye nilikuwa nimeshaolewa tangu nikiwa mtoto bila kujua. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu dadangu Mercy pamoja na familia yake wamefanyika baraka, wamekuja Arusha na nimeweza kuja kanisani na watumishi wa Mungu wa kanisa hili, Mungu awabariki sana.
Amen.
Wameweza kufanyika baraka katika maisha yangu, wamenifungua. Mungu amewatumia, Pastor Kalinga ameniombea sana. Waliokuwa wameniona wanajua jinsi nilivyoteseka, kwa sababu nilikuwa naletwa hapa usiku na kaa mpaka masaa 4 nikiwa kwenye hali ambayo ni ya mapepo. Ninamshukuru Mungu sana kwa hilo. Nimefunguliwa sana na pia ninamshukuru Mungu nimetoka kwenye vifungo ambavyo nilivyokuwepo. Sasa hivi naweza kuja kanisani, nina amani ya Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen. Amen. Nikuulize swali. Unasema ulikuwa ni mke,
Nilikuwa ni mke wa kuzimu.
ilikuwaje? Tuambie, yani ukiwa mke wa kuzimu ulikuwa unajisikiaje? Nini ilikuwa ama nini kilikutambulisha kujua wewe ni mke wa kuzimu?
Maisha yangu niliyokuwa naishi tangu nikiwa mtoto, kwanza nilikuwa ni mtu wa hasira na nilikuwa ni mtu ambaye napenda kukaa gizani. Mimi sehemu yenye mwanga nilikuwa siwezi kukaa kabisa, kutembea usiku.
Ati nini?
Mimi sehemu yenye mwanga nilikuwa siwezi kukaa.
Hivi tu kawaida, sasa ukiwa kuna mwanga tu unachukia.
Siwezi kukaa, na pia macho yananiuma mno kwao, lakini kukiwa usiku mimi ndo muda wangu wa kutembea, ndo muda wangu wa kufanya mambo yangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu nilivyozaliwa, nilizaliwa miezi 9, lakini nilikuwa kama wa miezi 6 ambao nilikuwa wa njano kabisa kama hii mic. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu amenikomboa mpaka leo hapa nilipo. Nimekombolewa kutoka kuwa mke wa majini na leo ninamshukuru Mungu.
Usiku kulikuwa unaota ndoto gani?
Usiku mara nyingi nilikuwa naota ndoto ambazo niko na watu ambao siwaoni kuanzia shingoni na waona chini, na mara nyingi nilikuwa shambani. Nilikuwa nafanya kazi, na mara nyingi hata mchana kipindi nasoma, mimi nilikuwa darasani, nyuma ya darasa kwenye engo mbili lazima nione wanaume wawili ambao shingoni hawaonekani lakini chini wanaonekana. Nimeishi nikiteseka sana, lakini namshukuru Mungu. Na hapana, sasa hivi siwaoni tena.
Sasa hivi huwaoni tena. Sasa hivi unalala vizuri.
Sasa hivi ninaona vizuri, pia napenda kukaa sehemu yenye mwanga.
Yesu ni mwema. Woo! Piga Yesu makofi twende.
Kwa majina naitwa Christian Noah, nimetokea Dar es Salaam pia. Nilikuja Arusha kikazi kwa masuala yangu ya kazi za engineering.
Amen.
Naomba kutoa shuhuda yangu kutokana na vifungo nilivyokuwa navyo kutoka miaka kama kadhaa nyuma iliyopita. Kwanza ya vifungo vya kikazi, kukataliwa, kuingia hasara kwenye kazi, unafanya kazi unakuwa unaingia hasara, kugombana na watu mpaka inafikia unaitwa majina ya kila aina. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo swala. Nilifika hapa kwa Pastor Kalinga, kwa kweli amenitendea mambo makubwa sana, na pamoja na watumishi wengine. Na sababu mojawapo ambayo ilisababisha sisi tuweze kufika hapa ni sababu ambayo ni ya mchumba wangu ambaye ni mke wangu mtarajiwa Neema. Kwa kweli Mungu anaweza akafanya jambo, akafungua milango mingine kupitia jambo fulani. Kwa kweli tulipita wakati mgumu sana mpaka kufika hapa, kama alivyokuwa ametangulia kusema dada yangu mdogo wangu Messi. Lakini naomba muda kidogo nimalize kitu. Sababu ya kufika hapa, mimi nilikuwa nimetangulia kipindi tunatafuta kanisa. Mwanzo nilikuwa na tabia ya kuja, nilikuwa natamani kufika hapa, lakini kuna vitu vilikuwa vinanizuia. Nilikuwa naishia hapa kwenye karavati nyuma hapo, nakaa nasikiliza maombi ya mtumishi, nafuatisha, naondoka.
Kanisani uingii.
Kanisani siingii. Kila nikifika na kuwa napata ile ugumu, naishia hapo kwenye karavati. Nakaa sana nasikiliza watu wanavyoombewa, wanavyofanya nini. Ndipo nilipoamua kuwaleta hapa.
na kuanza kuabudu hapa. Tunashukuru sana mtumishi.
Na wewe baada ya kufika sasa hapa, moyo wako unajisikiaje? Ama ndani yako unajisikiaje?
Kwa kweli baada ya kufika hapa nimepata ukombozi. Namshukuru Mungu kwanza, nimetoka katika yale maisha niliyokuwa naishi nyuma.
Ulikuwa unaishi maisha gani?
Yaani sikuwahi kufikiria, ndio maana nimeongea neno la mwanzo kwamba kwa Yesu kuna raha, kwamba sikuwahi kufikiria kwamba kuna maisha mengine badala ya halo ya anasa, kulichukia kanisa, Jumapili ikifika, yani wewe ibada unaona ni kama vile unaambiwa nenda kwenye moto.
Ndio ulikuwa unaishi hivyo.
Lakini
Ukiambia mtu kwenda kanisani unaona kama vile unaenda motoni.
yani nilikuwa naona huyu mbona ni mtu wa ajabu sana. Yani nilikuwa nashangaa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa imegeuka, imekuwa ni kinyume. Yani imekuwa ni kinyume sana.
Sasa hivi ukikuja ibada unasikia raha.
Najisikia raha, najisikia furaha, najisikia amani. Yani namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Jamani, piga Yesu makofi.
Yeah. Na pia
Ameamua kuokoka na Yesu ni Bwana, amekuwa ametengeneza baraka kwake. Ehe.
namshukuru Mungu kwa kweli kwa kufungua milango yangu ya baraka. Vile vitu vilivyokuwa vinanitokea katika kazi, asala, kuchukiwa, unafanya hiki, kwa kweli vimeondoka. Na kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo nina kazi moja ni kubwa nzuri. Kwa kweli namshukuru sana na endelea kuwashukuru wana.